Eh.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Mimi ni Kevo Mswahili na hii ni Elimu Fitness. Leo nipo mtaani ninatafuta gym kwa ajili ya kufanya mazoezi. Twendeni pamoja tufanye kazi. Sasa nimefika Animal Gym, lakini watu bado. Kwa hiyo ninatulia kidogo na kunywa zangu kahawa. Sasa nimeingia Animal Gym. Nimefika kwa Baba Gym Dennis. Leo tunazungumza kuhusu sheria tano kuongeza nyama mwilini. Twendeni pamoja tufanye kazi.
Yes. Leo tunazungumza kuhusu jinsi ya kuongeza nyama mwilini. Watu wengi wanasema kuongeza misuli sio kitu rahisi sana, ila ukizingatia mambo matano yafuatayo, hakika utaweza. Namba 5, mazoezi. Mazoezi kweli yanatengeneza njia nzuri ya kuongeza mwili. Unahitaji kufanya mazoezi yanajulikana kwa Kiingereza resistance training. Mazoezi ambayo unatumia misuli. Mazoezi kama push-ups na sit-ups, lakini muhimu sana kupiga chuma. Unaweza kufanya mazoezi bila vifaa vyovyote kama squats, push-ups na lunges, na mazoezi mengi ya abs. Hata unaweza kuvaa bagi lenye uzito kuongeza nguvu yako. Hizo ni nzuri, lakini kwenda gym ni nzuri zaidi. Kwa gym unaweza kufanya mazoezi mazuri kama bench press, shoulder press na bicep curls. Kwa gym unaweza fanya aina nyingi sana ya mazoezi na kutrain mwili wako mzima. Wakati unafanya mazoezi kesho yake lazima nyama ziume. Ina maana kwamba ulifanya mazoezi magumu sana. Usijali, utapona, lakini hadi utakapozoea mazoezi. Ni nzuri kama unapendelea misuli mikubwa katika mwili wako kama vile miguu, kifua, mabega na mgongo. Pia inabidi unafanya mazoezi yako kwa nguvu sana mpaka uchoke kabisa. Unahitaji kupata 100% ya maumivu. Wakati unafanya mazoezi ni bora kufanya mazoezi kwa bidii mara 3 kwa wiki kuliko kufanya mazoezi mara 7 kwa wiki kivivu. Inategemea kwa kiwango chako cha uzoefu wa mazoezi, lakini na kushauri siku 3 mpaka siku 6 kwa wiki inatosha kuongeza mwili wako. Namba 4, kuto kutumia vilevi. Kama kijana na kushauri, vilevi kama pombe vina madhara mengi sana katika maisha, hasa katika maisha ya mazoezi. Pombe inazofisha sana mwili. Kama unakunywa pombe katika maisha ya mazoezi, unaupa mwili hangover itakayo kufanya ushindwe kwenda mazoezi kesho yake. Kulewa pia inatengeneza madhara ya kukosa usingizi, kula vibaya na kukosa nidhamu na kupata matatizo tofauti tofauti. Na kuambia kweli moja kwa moja, ni ngumu sana kuongeza nyama kama unakunywa pombe sana. Kunywa mara moja kwa mwezi sio mbaya, mara moja kwa wiki utapoteza faida nyingi sana.
Namba 3, chakula. Chakula pamoja na maji ni uhai. Kwa Kiingereza tunasema you are what you eat. Ina maana wewe ni unachokula. Ukila vizuri unakuwa na afya nzuri, na pia ukila vibaya utazorota. Hakikisha unakula vyakula vya kupata nguvu kama ubwabwa, marage, ugali, mkate, tambi pamoja na mboga mboga za majani, pia na matunda. Kitu muhimu sana pia kula vyakula vya protein. Kuna faida nyingi sana ya kula protein ya kutosha, lakini sana kuongeza nyama mwilini. Protein inapatikana katika vyakula kama nyama, maziwa, mayai, njugu, korosho na kwa bei rahisi sana, na chakula ninachopenda sana ni ubwabwa maharage. Jaribu kula protini kila wakati unapokula, hata ni kama ndogo. Mara kwa mara zingatia kula udambudambu kama vitumbua, sambosa, kachore, bagia na mandazi kuchangamsha mwili wako. Namba 2, kulala vizuri. Kupata muda wa kutosha kulala ni muhimu sana kwa binadamu, hasa kwa wafanya mazoezi. Kama unafanya mazoezi kwa bidii na unakula vizuri, unahitaji kuupa mwili muda wa kutosha kupumzika. Ukilala, mwili unajenga misuli na kupata nguvu mpya. Hata kama unakosea usingizi kwa kuchoka sana na kushindwa kuperform gym au kukosa kabisa gym. Najua maisha yanaenda kasi sana ya kufanya kuwa busy sana na heka heka nyingi, lakini kama unaweza na kushauri upate kati ya masaa 7 mpaka masaa 9 kwa siku, sio mbaya. Namba 1, nidhamu. Hakuna kitu kizuri utakipata rahisi maishani. Kwa hiyo unahitaji kuwa na nidhamu, sio mazoezini tu, wakati wote. Kama unakosa chakula na usingizi na bado unafanya mazoezi, huwezi kupata faida nzuri mwilini mwako. Huwezi kuacha kujali kuhusu afya yako au kushindwa kuheshima ratiba yako. Ni muhimu sana unafuata nia yako kila siku. Jenga ratiba yako ya mazoezi vizuri pamoja na vitu vingine vya muhimu kama vile familia, kazi na dini. Lakini usisahau kuhusu afya yako. Kupata faida haraka sio rahisi, ila ukiwa na nidhamu nzuri na kuheshima kanuni za mazoezi, hii rahisi sana kujenga mwili wako. Kushindwa kuheshimu ratiba yako, ni muhimu sana unafuata nia yako kila siku. Jenga ratiba yako ya mazoezi vizuri pamoja na vitu vingine vya muhimu kama vile familia, kazi na dini pia. Lakini usisahau kujali kuhusu afya yako. Kupata faida haraka sio rahisi, ila ukiwa na nidhamu nzuri na kuheshimu kanuni za mazoezi ni rahisi sana kujenga mwili wako. Inabidi unaangalia faida kwa mwezi, sio kwa wiki. Ukiona nyama hazikui, fikiria kuhusu unavyofanya, alafu fanya marekebisho na jaribu tena na tena kupitia kanuni hizi 5.
Kutoka Sinza Madukani, Dar es Salaam, Tanzania, mimi ni Kevo Mswahili na hii ni Elimu Fitness. Asanteni sana na tukutane siku nyingine.